Watatoa fatwa bila kuwa na elimu nacho. Fadhallu wa adallu. Mtume anasema hawa wanachuoni wenyewe wanaodai kwamba wao ni wanazuoni wamepotea na wanawapoteza na wengine vile vile, wanawapoteza na wengine vile vile. Kwa hivyo fawailun lilumana, hawa matrustees wapate kujua wamebeba majukumu kubwa sana mbele ya Mungu, na ili jukumu ambao watakwenda kuulizwa nalo mbele ya Mungu. Ndugu zangu, uongozi unachaguliwa vipi? Inachaguliwa kwa watu kupiga kura, wapiga mlolongo, ama kila mtu aje tu aanze kuingiza karatasi pale? Katika sheria ya Kiislamu, kiongozi wanaomchagua kiongozi ni watu ambaye wanaoaminiwa katika hii umma, ambaye ni wanazuoni wake, maimamu wake, wacha Mungu wake, ni watu waliosoma hawa ulama. Hawa ndo ambaye wanafaa kukusanyika wote, alafu wakaamua kuangalia katika mujtamaa wetu nani ambaye anafaa kuwa kiongozi wetu, bila huyo ambaye anataka kuchaguliwa kujua kwamba yeye anataka kuchaguliwa. Wakasema bwana fulani ana sifa ambazo kiongozi anafaa kuwa nazo. Moja, kwanza ni mtu mcha Mungu. At-taqwa inaanza mwanzo, ndugu zangu. Pili, ni mtu ambaye ameisoma Qur'an, anaijua Qur'an. Faliya umma alqaum aqra'uhum likitabillah, awaongoze watu mtu ambaye anayejua Qur'ani kuliko watu wote. Kisha katika Qur'ani naye anaijua sunna, anafuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na amezishika zile sunna. Kisha ni mtu mkweli, sifa yake ni nzuri, ni mtu mwaminifu, ni mtu mwenye kuchunga amana. Hizi sifa zote zinafata. Alafu wanakubaliana wale mashekhe na wale maimamu kwa pamoja, wanamuita ule bwana, wanamwambia mbele ya hadhara, jamani, tumeamua wewe ndio uwe kiongozi wetu, na tunakutuma uwe kiongozi na ufanye baadhi ya kazi yafuatayo. Tuna matarajio kadhaa, tuna matarajio kadhaa. Kuna mali ya umma hapa, kuna hali za umma, kuna watu hali zao, na wajane na mayatima na wagonjwa na watu wazima na watoto wao. Tunaona hali hapa sio hali. Lakini hii ambayo tunaifanya sisi ya mtu anakwenda bana, nichagueni mimi. Wewe ni nani mwanzo hata uombe kura? Wewe ni nani? Na wengi wa watu wanajiingiza kwenye mtego huu. Tunatumiwa sisi, baada hapo utambuliki tena ndugu zangu. Kama tunavyoona kura za hawa watu wasiokuwa Waislamu ni hivyo hivyo tu. Ndio leo wengine wetu hapa tunayafanya humu ndani. Mtume sallam anasema innakum satahrusuna ala al-imara, hakika nyinyi mtayapapia na kuyakimbilia hii mambo ya uongozi haya. Wa innaha satakunu khizyatun wa nadamatun yawm al-qiyama, itakwenda kuwa ni fedheha na majuto siku ya Kiyama. Kiongozi ni yule ambaye anaihudumia umma. Kiongozi ni yule ambaye anawashauri umma. Leo hawa viongozi ambao wako duniani ndugu zangu hawawezi kuwa bora kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume wa Mungu na ndo kiumbe aliyokuwa bora kuliko viumbe vyote, khairu khalqillah. Pamoja na hayo alikuwa anawashauri maswahaba katika uongozi wake. Hata katika vita vya Uhud anatoa rai mbele ya maswahaba, bana, mimi naonelea hii vita vya Uhud tupigane hapa ndani ya Madina. Maswahaba wanamuuliza Rasulullah, hii ni rai yako ama ni wahi? Anawaambia hii ni rai yangu. Basi kama ni rai yako, sisi tunaonelea hivi, lao tutapigana na hawa maadui ndani ya Madina. Hapa Madina kuna familia zetu, watoto wetu, watu wazima, wagonjwa, wazee, wake zetu, biashara zetu. Wakituingia hapa wanaweza kuja kutumalizia humu. Kwa hivyo unaonaje tuipeleke hii vita vya Uhud katika uwanja wa Uhud? Mtume akaacha rai yake na akachukua rai ya masahaba. Lakini leo viongozi wetu akishakaa juu ya kiti hana ushauri na mtu, anakuwa ni dikteta. Maana yake anachoamua yeye ndo mwisho, na mtu yoyote akijaribu kuleta rai yake tu, basi huyu anatafuta matatizo, anaonekana ni mtu jeuri katika mujtamaa, anaweza akaandikiwa hata barua ya wakili. Kiongozi ni mtu ambaye anawajali raia wake kuliko yeye mwenyewe. Mwanzo raia wake wanakuja mwanzo.
Na hivi ndo namna Khulafai Rashidin walivyofanya, na ndo namna Mtume naye alivyowafundisha maswahaba ridwanullah alaihim. Angalia Mtume alipokuwa anahama Maka kwenda Madina, maadui walipopanga njama ya kutaka kumuua Mtume, na Mtume ashapewa habari na Mwenyezi Mungu, akaambiwa ondoka. Unajua Mtume alifanya nini? Mtume aliwaambia maswahaba, ondokeni nyinyi mwanzo kutoka Maka mwende Madina, mimi nitaondoka mwisho. Wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Walipitia mitihani nyingi, wengine waliuawa, wengine wakakatwa mikono yao, wengine wakatenganishwa na familia zao, wengine wakapokonywa mali zao, wakaachwa mafukara. Walipitia mitihani nyingi kwa kweli. Hata Saidina Umar alipopanda juu ya jabali ndogo wakati anahama kwenda Madina, aliwaambia Makuraish, mtu yoyote ambaye anataka kumfanya mke wake awe ni mjane au mtoto wake awe yatima, ajaribu kunizuia katika safari yangu ya kwenda Madina hii. Na hakuna mtu aliyothubutu kukaribia pale. Na waliposhaondoka wote, sasa ndo Mtume amebakia nyuma na Abubakar Siddiq na Saidina Ali. Utapata wapi kiongozi kama huyu ndugu zangu? Yaani leo mfano ni kiongozi, ni mfalme wa dunia, ni rais wa nchi, ni kiongozi katika nchi. Imetoka habari kwamba huyu kiongozi maisha yake iko hatarini, labda anataka kufanyiwa njama mbaya, ima ya kuuawa ama kufanyiwa mabaya mengine zaidi ya hayo. Eti anawaambia raia wake, ondokeni nyinyi mwanzo. Ishawahi kutokea hiyo ndugu zangu? Bali italetwa helikopta, yeye na familia yake na pesa zote, huyo hajali tena. Hapa nyuma raia wake watauawa, damu yao itamwagika, maisha yao itaharibika, watatenganishwa familia zao, mali yao yote itapotea. Watu hawajali hiyo tena, wanaangalia ule kiongozi amani yake. Lakini muangalie Mtume anavyojali raia wake mwanzo. Na ndio unaona Mtume akisikia tu mtu yoyote ni mgonjwa, yeye ndio wa mwanzo anakwenda kumtembelea, na anakuja na suluhisho, tutamsaidia vipi huyu? Kuna jambo lolote imetokea imemsibu mtu, yeye ndio mtu wa kwanza yuko pale, ashajua tayari. Kama kuna wakati Mtume sallam usiku wa manane alisikia kelele kubwa sana pale Madina, ukelele wa ajabu. Maswahaba wanajitayarisha kutoka, wakitoka wanafikiri labda kuna maadui wamevamia, eh? Wanamuona Mtume anarudi akiwa juu ya farasi. Akamwambia, msiwe na wasiwasi bwana, hawa ni msafara wa biashara unapita kwa sherehe zao. Angalia kiongozi ameshajua kuna hatari, yeye ndio wa mwanzo ameshatoka kwenda kuangalia. Anarudi anawaambia watu wake, tulieni jamani, hakuna hofu yoyote. Hizi ndo sifa za uongozi ambaye sisi Waislamu tunafaa kuwa nazo unapochaguliwa wewe kuwa kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye ni mwaminifu, anachunga hali za watu, anachunga mali yao, na anaweka mambo yote paruanja, masala ya accountability na transparency, kila kitu inawekwa hadharani, na hii ndio sifa ya kiongozi. Iliwahi kutolewa msaada, ilikuja kwa Mtume, wanasema baadhi ya wanazuoni ilitolewa sadaka, ikaletwa mbele ya Mtume, Mtume akaigawa mbele ya maswahaba, akaweka nyingine kubwa zaidi, nyingine ndogo zaidi, nyingine katikati, nyingine kubwa. Akasema hii itapelekewa fulani na familia yake, hii itapelekewa fulani, hii ya fulani, hii ya fulani, hii ya fulani. Sahaba mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, unafanya mambo bila uadilifu mbele yetu na tunaona wazi unapendelea upande mmoja, umewapa wengine kubwa kuliko